Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Nimkimbilie nani? Namkimbilia Yesu Mwokozi wangu.
Book of James chapter 1 verse 22 to 23. Nitasoma kwa Kiswahili na Kiingereza. It says, "Do not merely listen to the word and so deceive yourself. Do what it says. Anyone who listens to the word but does not do what it says is like a man who looks at his face in a mirror." Kwa Kiswahili inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili linajaribu kutimiza kwamba tusiwe tu watu wa kusikia neno na tunaondoka, bali tuwe wale watu wa kujaribu kuchukua hatua. Maana wanasema in English that action speaks louder than word. Bwana Yesu asifiwe. So unapolisikia hilo neno, ni lazima uchukue wakati wako ulipitie, ujue lilikuwa linasema nini. Uchukue, utenge muda ujue kwamba hilo neno linamaanisha hivi, ndio ukuwe na ile kiu ya kumjua Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi unaweza pata walimu wanazungumzia hao watu ambao wanakaa hapa. Unapata tu mtu ni mkubwa, ako na miaka karibu 35, lakini bado anataka akae hapa, maana anakuwa msikiaji tu wa neno, anasikia tu akisema, lakini ile muda atakapokuwa mtendaji wa hilo neno, ndiposa ataondoka hata kaa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu bado sasa ni msikiaji tu, anasikia wakisema, siku ile atakuwa mtendaji, hata kaa hapa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wache tukue wale watendaji wa hilo neno. Tuamini tunapoenda kuomba.